Namna bingwa mpya wa dunia katika mbio za mita 800 Lilian Odira amepandishwa cheo kutoka wadhifa wa constable hadi sajenti siku moja tu kabla ya kuandaliwa kwa mashindano ya mbio za nyika za idara ya magereza mjini Ruiru. Odira aliyeshinda dhahabu ya kwanza katika mbio hizo za mizunguko miwili na kuvunja rekodi ya miaka 43 mjini Tokyo mwezi jana amepandishwa cheo na kamishna mkuu wa idara ya huduma za magereza nchini Patrick Aradu. Mwanariadha huyo aliye na umri wa miaka 26 sasa anaangazia michezo ya Jumuiya ya Madola mwaka ujao mjini Glasgow, Scotland. Idara ya magereza itaandaa mashindano yake ya mbio za nyikani kesho katika chuo cha mafunzo ya Makurutu ambapo kitateua wanariadha watakaoshiriki mbio za nyika za kitaifa tarehe 25 mwezi huu mjini Eldoret. Magereza wamezindua washirika wao kwa mbio za kesho zitakazokuwa za kilomita 10 wanaume na wanawake na kilomita 6 mseto wa kupokezana kijiti kwa wanaume na wanawake.
Today, we do not just welcome you back to work. We celebrate you. We honor you. We thank you for your incredible service to our nation and for bringing such honor to our home country and our name, Kenya Prison Service. You have run the race, you have kept the faith, and you have brought glory to our country. Congratulations.
Getting a promotion in my department is so much honor to me because it's not an easy thing. My coach has been my daily supporter, as I've always said. She's been with me. We've walked this journey together, and my family, my kids. So I think those are special people to me.
My target now is Commonwealth Games next year, and we have another one championship. So that is the target now. We are going to sit and reschedule our program and start training for it.